Hata mimi nilikuwa kama wewe. Siku moja nimeamka asubuhi, wakati ule tulikuwa tunanunua sukari robo na nusu, nusu na robo, yani hata kilo moja haitoshi hela ulio nayo hapo sasa utajaza. Niangalie hivi hivi, nimetoka mbali. Niangalie hivi, Mungu kanitoa mbali. Nikicheza mniache nicheze, Mungu kanitoa mbali. Naamka asubuhi nusu na robo hamna, watoto wanalia njaa. Sasa mama, hata tukanunue maandazi basi. Hapo sasa nilikuwa na mtu nimemdai siku nyingi. Hapo nimeingia nikavaa taulo chooni, nikasema Mungu nataka kukuona. Ulisema, Daudi alisema alipokuwa kijana hata amekuwa mzee hajaona mtu mwenye haki ameachwa au akilala njaa au akilialia kwa sababu ya chakula. Shusha mana, shusha pesa, shusha Mungu. Jasho likaanza kunitoka, nasikia mlango go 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 go. Kakimbia mbio nikaenda kuvaa, ndo malaika nini huyu? Katoka nje nikamkuta baba mmoja nilimkopa miaka mingi shilingi 700. 700 wakati huu ni kama milioni, si ndio jamani? Enzi hizo nakwambia 700 yani ni kama milioni, hela nyingi. Anakuja kwa upole, kwa kweli nimekawia, samahani sana, nusu nimnyang'anye, niwaambie leta tu, hakuna haja ya maelezo. Hii ndio jibu la Mungu. Haleluya, haleluya. Ay, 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 ay. Ningekuwa wewe ningeruka, ningekuwa wewe ningeruka, ningekuwa wewe ningefurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hufanya njia pasipo njia. Mungu hufanya mlango pasipo mlango. Mungu atatoboa hata dirisha uweze kutoka. Leo ni siku yako ya kutoka kwa jina la Yesu. Leo ni siku yako ya kukumbukwa kwa jina la Yesu. Enough is enough. Umeteseka vya kutosha, umeonewa vya kutosha. Mwezi wa saba mambo yanabadilika. Mwezi wa saba Mungu anatenda jambo jipya. Mwezi wa saba ni mwezi wa miujiza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae. Sikae kwa unyonge, wewe ni mtoto wa Mungu. Mtikise mwenzako, wewe ni mtoto wa Mungu. Anything can happen anytime.